Yes bwana, mbelenu hapa ni naye kakake na Harmonize, kakake na Konde Boy Jeshi. Mimi naitwa African Voice, nimeweza kufika kuweza kujua walau machache ambayo yanamhusu mdogo wake haswa kuhusiana na mahusiano yake, yani kwamba tunaona katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize pamoja na Poshy Queen wameweza kuachana, na tumeona jana shemeji yake aliyekuwa shemeji yake, sasa hivi naweza kusema aliyekuwa shemeji yake Poshy Queen amethibitisha kwamba ameweza kuachana na mpenzi wake Harmonize. Sasa ninaye kakake hapa ambaye atakwenda kutufungulia mambo mengi zaidi ambayo sisi hatuyafahamu. Kaka, habari yako?
Eh bwana, fresh. Inakuwaje babu?
Nashukuru Mungu.
Yeah.
Bwana, kwanza tungependa kufahamu kwamba juu ya haswa mahusiano ya mdogo wako Harmonize, kama ni kweli ameweza kuachana na mpenzi wake Poshy Queen, na kama ni kweli nini haswa chanzo kilichopelekea wawili hao kuweza kuachana, kwa sababu nimeona Poshy Queen ambaye alikuwa shemeji yako, sasa hivi naweza kusema alikuwa shemeji yako, alisema kwamba ni walikubaliana. Sasa je, katika mahusiano kuna swala la kukubaliana kwamba tuachane?
Ya, jambo la kwanza naomba umma na Watanzania wote wafahamu kitu kimoja kwamba mapenzi ya mastaa, mastaa mara nyingi wamekuwa kama ni kioo cha jamii, watu wanatazama na mara nyingi wamekuwa watu wakiwafuatia kwa ukaribu sana, lakini kuna mambo binafsi ya kwao ikiwemo kwamba masuala ya mapenzi. Unajua mahusiano mengi au ndoa nyingi huwa zinakuwa na changamoto nyingi sana, na ikiwemo hawa wasanii, ikiwemo mmoja wapo ni mdogo wangu Harmonize. Unajua Harmonize ni mtu ambaye anatamani sana hata leo hii afunge ndoa na mwanamke yeyote ambaye anamhitaji au anamtamani au anatamani yeye kwamba huyu anaweza akanifaa. Lakini amekutana na changamoto kwamba wanawake wenyewe wanakuwa hawapo tayari kuwa na karibu na mdogo wangu Harmonize. Lakini pia huwa naangalia hata comment mara nyingi inapotokeaga changamoto ya mapenzi baina yake na mpenzi wake, kama ilivyotokea kwa Poshy Queen leo hii wamemwagikana. Watu wengi wanakuwa wakimlaumu sana mdogo wangu Harmonize ambaye ni Rajabu kwamba Harmonize sio mtu wa kutoa na mpenzi, Harmonize ana changamoto, lakini ukweli kwamba wajue hakuna mwanzo usikuwa na mwisho. Binafsi kwamba mimi naona kwamba wameishi kwa vizuri sana muda wote, lakini mwisho wa siku kwamba wameweza kutengana leo hii. Kwa hiyo mashabiki na Watanzania wote wafahamu kwamba mdogo wangu hana shida yote katika mahusiano, bali kwamba wajue kwamba hakuna mwanzo usikuwa na mwisho. Kwa hiyo na mimi naungana na mdogo wangu kwamba mwanamke akizingua unaweza ukaachana naye kwa njia ya usalama, lakini yeah.
Kwa njia ya usalama kabisa. Pengine labda ulipata saa kuweza kuzungumza na mdogo wako?
Ya mara nyingi napotokea changamoto amekuwa ni mtu wa kunihusisha sana, kuniomba tunasema kuomba ushauri, brother, tunafanyaje, imekuwaje? Kuna na sio changamoto tu ya kimapenzi, hata ya kimaisha mengine ya mziki, labda kuna show au kwamba bana sehemu fulani mkoa gani naingia kwa timing gani, au jana nataka nisafiri. Kwa hiyo hata inapotokea hasa masuala ya kimahusiano, unajua mke ni kitu adimu sana, na unaambiwa kwamba wanawake ni watu ambao wanatakiwa tuishi nao kwa akili. Kwa sometimes kwamba unaweza ukatumia akili zako zote, lakini zikafikia mwisho kwamba hapa inakuwaje, lazima aniombe ushauri, brother, tunafanyaje? Huwa nakaa naye karibu na kumshauri yeah.
Pengine labda alivyokuletea taarifa kuhusiana na yeye kuachana na aliyekuwa shemeji yako Poshy Queen, kitu gani ambacho wewe ulimuuliza, lakini pia ulimshauri nini?
Kwanza hata ukisema kwamba ni shemeji yako ni sahihi tu, sio lazima useme leo kwa shemeji yako. Hata ukisema unajua wameachana kwa wema, umesikia kwamba kuna matatizo au kuna ugomvi au mpeleka mahakamani, kwa hiyo bado ni hata ukisema shemeji yako pia inafaa, afu bado ni mapema mno, unaweza hata ukarejeana kesho kesho kutwa, hatuwezi kumaliza maneno.
Sasa hivi umeshaachana,
Kitu ambacho nilimshauri mdogo wangu, nilimwambia kitu kimoja kwamba nini anataka au changamoto iko wapi au wewe unahisi nini kwake, umeelewa? Kiukweli kwamba mdogo wangu hana shida, ila shida ipo kwa mwanamke mwenyewe. Yaani hasa mwanamke, mimi naweza kusema tamaa.
mwanamke shida yake ni nini?
Tamaa kwamba ya kutamani vitu vingi ambavyo ni vikubwa zaidi. Sio kwamba mdogo wangu hana uwezo wa kumpatia, ila kila kitu kinakuja kwa mipangilio. Japokuwa kwamba mipangilio katika maisha ni kwamba mnavyopanga bana, tunafanyaje leo, tunafungua biashara hii imeendeleza vizuri, tunafungua biashara hii imeendelea vizuri, basi tunanunua kitu hichi, hayo ndio maendeleo. Lakini mwisho wa siku kwamba unataka vyote kwa pamoja, ninunulie gari, unanunuliwa gari, nifungulie biashara, nafungulia biashara. Kwa hiyo nataka nisafiri niende Marekani, Labda unamsafisha awamu ya kwanza tena. Kwa hiyo na vitu kama hivyo kwamba huwezi ukavifanya kwa pamoja, kwamba na ukumbuke kwamba licha ya usanii lakini pia kuna maisha mengine acha nje ya usanii, kwa lazima uzingatie. Lakini kwamba shida kubwa iliona kwamba kwa mwanamke kwamba yeye anatamani vitu vingi vikubwa, lakini kwa muda mmoja, vitu ambavyo mdogo wangu ameshindwa kuvitekeleza kwa wakati. Yeah.
Unadhani kwamba Posh Queen hakuwa sahihi kwa Harmonize?
Yani kwa sahihi kivipi yani?
Ni kwamba ilikuwa kuna haja ya Harmonize kuweza kuwa na mwanamke aina kama Posh Queen?
Harmonize naweza nikasema kwamba anaweza na kuishi na mke wote, na pia ni kwamba level zake wanaona kama alikuwa ni sahihi kuwa naye.
Kwa level ya Posh Queen na Harmonize sahihi.
Ni sahihi kabisa, sio kwamba labda amemshindwa, hapana, lakini au kwamba ni kwa mshindwa kwamba mahitaji yake, hapana. Level alikuwa anamweza, kwani wameishi kwa muda gani? Ni muda mwingi sana. Lakini kwamba inapotokea changamoto katika mahusiano yoyote lazima mwezi kuachana kwa njia za amani. Yeah.
Lakini tuliona pia Posh Queen aliweza kumposti mpenzi wake mpya kiasi kwamba nadhani ikapelekea baadhi ya vitu ambavyo Harmonize akaona kwamba aje kutunga wimbo wake mpya ambao anasema kwamba achague mkoa gani wa kwenda.
Ya kitu kimoja unaambiwa baniane mbaya, sijui wenyewe Waswahili wanasema, yani kiatu chake dawa.
Chake dawa.
Yani kwamba kuna kitu kinaitwa kama kwenye mapenzi mnapoachana sometimes kwamba mmoja akiona, wenyewe wazungu wanasema ku move on, yani kama akitoka. Kwa hiyo kama Harmonize kama amesema bwana hapa inatosha, au sio? Kwa yule hajapendezewa nacho. Sio mapenzi tu ya mdogo wangu mimi Harmonize na Posh Queen, yapo mapenzi mengi kwamba mnaweza mkaachana leo, mwisho wa siku mtu anamtangaza mpenzi wake mwingine. Lakini nikupe siri moja tu kwamba inawezekana yote kwamba hayupo katika mahusiano yoyote, bali ipo katika kumuumiza mdogo wangu mimi. Ya, lakini mara nyingi kwa sababu ana watu wa ushauri sahihi, na ikiwa mimi mwenyewe na watu wengine, ana marafiki zake, mameneja zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye hakipi pressure, na sio mara ya kwanza kuachana na mwanamke kama alivyo Posh Queen. Ikumbuke ameachana na Kajala mara ya kwanza, wakarejeana wakamwagikana. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ila uzuri kwamba Harmonize amekuwa na karibu sana na mimi na nikiwa nampatia ushauri mzuri, kwa hiyo naweza hata teseka, bali yeye mwenyewe ndo anaweza akateseka. Yeah.
Umezungumza kuhusiana na Kajala, lakini pia inasemekana kwamba Harmonize anataka kurudisha Jalamba kwa Kajala, yani kwamba anataka kurudisha mahusiano yake tena kwa Kajala. Hili pia aliweza kukwambia, na kama hajakwambia, unadhani kwamba ni muda sahihi wa Harmonize kuweza kumrudia Kajala, ama kuna haja tena Harmonize kuweza kufunga ndoa na Kajala?
Kwa mimi amenihusisha pia kuhusu swala la Kajala kurejeana naye, lakini kwa mimi hilo swala nimepinga vikali mno, kwa sababu sio mara ya kwanza. Kumbuka wameachana mara ya kwanza, akamrejea au amekuwa naye mahusiano mara ya kwanza kabisa, wakaachana. Umeelewa? Kwa kila ambacho wameachana, akabaini kwamba kweli Harmonize kuna makosa aliyafanya yeye kama yeye, akaona yale makosa nikisha yaachana nayo naweza nikamrejea tukaishi kwa muda mwingi. Na kweli Harmonize akakubali kuwa mdogo kama Piliton, akarudisha majeshi, na kweli yule mwanamke akamkubalia, lakini alitumia nguvu kubwa sana mpaka kumrejesha. Na mimi hata hivyo mbona wanawake wapo wazuri, lakini yeye akawa naye, wakawa tena katika mahusiano. Walipokuwa kwenye mahusiano tena ikatokea sintofahamu, wakaachana tena. Leo hii kweli anayo nia kubwa sana ya kuwa naye tena, lakini pia mimi kama kaka nimepinga vikali mno, nimemwambia hapana, hii achana nayo. Yaani nilichomshauri, kama inashindikana kabisa, basi turudi nyumbani Mtwara ukatafute mchumba mwingine kwa mwanamke ambaye sio star na hafahamiki kabisa. Wapo wanawake wazuri tena wenye mapenzi ya dhati na ukweli kabisa. Lakini swala la Kajala kurudiana naye mimi nimekataa na nimepinga hilo, acha.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu tumeona pia siku mbili tatu hizi kuna fununu kwamba tangu kuwepo na fununu Harmonize kuachana na Posh Queen, nimeona jana Kajala akiposti picha ambayo kuna shati ambayo imeandikwa kwamba my ex is my fan, yani kwamba mpenzi wake ndiye ex wake, yani ex wake ndiyo shabiki yake. Pengine kwamba Harmonize ni yuko proud sana na Kajala.
Ni ndio maana nikasema kwamba ni sahihi, ni kweli kwamba yupo na utayari yeye mwenyewe kwamba leo hii awezi kurudiana naye. Na sio ajabu akirudiana naye kwa sababu hata mara ya kwanza waliachana wakarudiana. Sawa, lakini mimi kama mshauri wake hilo swala binafsi nimekataa na nimeona halipo sawa, mwisho wa siku ataweza kurudia tena yale yale. Lakini binti mwenyewe kila anapomtazama anaonyesha kabisa kwamba yupo na utayari wa kurudiana na mdogo wangu tena kwa mara nyingine. Na mdogo wangu mimi mwenyewe naona kabisa kweli na yeye yupo na utayari kurudisha majeshi kwa Kajala. Lakini mimi kama kaka, mimi hilo swala nimepinga na nimekataa, sipo tayari. Yeah.
Kama kaka haupo tayari, lakini mdogo mtu yupo tayari.
Hata leo hata kesho, na inawezekana wanawasiliana kisirisiri. Yeah.
Hivi katika maisha kitu gani ambacho wewe unakiogopa sana?
Kitu ambacho mimi nakiogopa ni uongo au unafiki, ya kuchonganisha watu au kuongea uongo, au una marafiki wawili unaongea na huyu rafiki mambo mnapanga mazuri, afu yale mambo mliongea kama siri pia ukapeleka upande mwingine. Yeah.
Hivi unaamini katika mazoea?
Mazoea.
Mazoea yani kama mtu ambaye mtu yuko karibu sana, afu mkija kuachana kwa muda fulani, kuna yale mazoea ambayo utamiss, si ndio?
Yeah.
Nadhani kwamba Harmonize kuna muda ataweza kumiss Posh Queen.
Hiyo imo kwa sababu hata wewe mwenyewe hapo unazungumza inawezekana umeshakuwa katika mahusiano au kuoa kabisa, lakini ikatokea mkaachana. Baada ya kuachana kuna ile kwamba mwanzo kwamba kuna vitu fulani na misi, unaweza ukapata mahusiano mengine, lakini kwamba kuna vitu unaweza ukamisi kwa mahusiano yale ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ipo, sio kwako, sio kwangu na sio kwa mwingine.